Asante sana wote ambao mnazidi kusubscribe channel yetu hii ya Kismaty Media kwa ajili ya kupata story mbalimbali na update mbalimbali, story za mastaa, wasanii mbalimbali. Kwa siku hii ya leo kwenye News Box, kitu ambacho tuko nacho tumeamua kukusogezea ni kutoka WCB Wasafi, ambapo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Ni kwamba mmoja ya wasanii walioko chini ya lebo hiyo ya WCB, hapa namzungumzia Marwa Mboso maarufu kama Mbosso Khan, amepewa, anajiita Mbosso Khan sababu ya nyimbo ambazo anaimba wakati huu ni nyimbo ambazo zina ala za Kihindi, hivyo tunamuita Mbosso Khan tukimfananisha na Shah Rukh Khan na wengine wengi kweli kweli. Ni kwamba msanii kutoka WCB Mbosso Khan ameiomba serikali kupitia Wizara ya Utalii na Maliasili impatie nafasi ya ubalozi wa kutangaza utalii kupitia kazi yake ya muziki. Na hiyo imefuatia baada ya video yake mpya ambayo ina trend sasa hivi hapa nchini Tanzania, lakini bila kusahau nchini Kenya. Ilikuwa imeshika pia namba 3 on trending, ikapanda pia nambari 2 na inazidi kufanya poa kwelikweli, ambapo video hiyo ameifanyia katika mkoa wa Mbeya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso aliweza kuposti picha akiwa kwenye daraja fulani hivi ambalo lipo kwenye mto, na akaandika yafuatayo. Akasema, bado naendelea kukutangazia na kukuletea kwa ukaribu zaidi ujionee mazingira mazuri ya nchi yangu ya Tanzania. Karibu kwenye daraja la Kitefu lililopo mkoani Mbeya, wilaya ya Kyela. Karibu sana kijiji cha Ibungu. Daraja hili hutumiwa sana na wakazi wa Kyela waendao kwa miguu kuelekea makazini na kwenye mihangaiko yao ya kila siku. Pia husaidia zaidi kwa wanafunzi wa shule wanaovuka upande mmoja kwenda mwingine kutafuta elimu kwa ajili ya kuijenga kesho yao. Lakini pia daraja hili la Kitepu Tepu huvusha na kupitisha pikipiki, baiskeli, na baadhi ya wanakijiji pia hutumia daraja hili kupitisha bidhaa na mazao yao kwenda upande wa pili kwa ajili ya biashara mbalimbali. Ila tu tahadhari, kuna mamba hatari hapo chini. Mulio mbali, karibuni nyumbani Tanzania. Alafu akaandika pia, gusa linki kwenye bio yangu kuliona daraja la Kiteputepu, wakaweka pale Mbosso. Lakini pia Mama Dangote, mamake Diamond Platnumz, aliweza kucomment pale akaandika Khan. Alafu Mbosso akamjibu Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz akajibu Mama Khan. Lakini pia Mbosso aliweza kuonyesha eneo la fukwe la Matema Beach, akaandika pia karibu Kyela kwa urahisi tu ukiwa unatoka Mbeya mjini ni takriban kilomita 97, ambapo unatembea kwa barabara ya lami hadi kufika Kyela mjini, na kutoka Kyela mjini hadi kufika kwenye huu fukwe wa mkondo wa Ziwa Nyasa, yani Matema Beach, kuna takriban kilomita 80. Ameendelea mengi kwelikweli kuandika hapa msanii huyu Mbosso, na Romy Jons akaandika pale, waziri akaandika pale balozi wa utalii, akacomment pale kidogo. Hiyo ni vitu ambavyo vina trendi, na tuone, je, waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla atampa opportunity hiyo kwa balozi kweli au la? Kwa sababu Mbosso video hii ya tamu aliyofanya sio video ya kwanza kuweza kufanya, bali ashafanya pia video ya kwanza ya Nadekezwa, akaifanyia mkoani Arusha kwenye hifadhi, pia ikawa njema kweli kweli na ikaweza kufanya vizuri sana. Ila sasa hivi basi ameachia pia video nyingine ya tamu hii hapa kama unavyoitazama.
Kasoko mwenye sauti nyororo, mususu ya sorondomboro na bando letu la buku twapeluzi paka.
Labda niseme tu kwamba Mbosso ni mmoja wa wasanii ambao kwa nchi ya Tanzania wamekuwa ni wasanii wale wa kwanza kwanza kuweza kutumia hifadhi za Tanzania kushuti video zao za nyimbo zao na mambo yakawa mazuri sana sana sana. Hongera sana kwake Mbosso. Mbosso pia ameweza kumvulia kofia Ali Kiba na Abu Kiba na kusema kwamba amewakuta kwenye game na anawaheshimu sana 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 wanamuziki hawa. Kumbuka kumekuwa na tetesi kwamba kuna beef kati ya Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa WCB pamoja na Ali Kiba ambaye ni mmiliki wa Kings Music. Lakini kwa Mbosso ameweza kuzungumza hayo ya kwake, na hiyo imetokea ni baada ya msanii Abdu Kiba wa Kings Music ambaye ipo chini ya Ali Kiba kuweza kusema moja wa wasanii ambao anakuja kwa kasi, anapenda sana kuwasikiliza. Wakati akihojiwa na moja chombo cha habari hapa nchini Tanzania, ilikuwa ni Mbosso Khan, anapenda sana kusikiliza nyimbo zake. Hiyo ni moja ambayo ina trend. Vipi wewe unaizungumziaje? Ukiwa unaendelea kusubscribe na kupata taarifa kaza wa kaza, kitu kingine ambacho naamua kukusogezea kwa wakati huu hapa ni kuhusiana na legend wa muziki wa pop duniani. Hapa namzungumzia mfalme wa pop, si mwingine ni Michael Jackson.
Kibongobongo tumezoea kuona mtu akitangulia mbele za haki, mazuri yake huwa yanaanza kutangazwa. Katika bara hili la Afrika hali imekuwa tofauti, kwani kwa sasa kumekuwa na kesi nyingi sana kuhusu masuala ya udhalilishaji kingono na mengine kadha wa kadha. Lakini sasa the late Michael Jackson, baada ya weekend hii dansa wake kukiri kulawitiwa na mwimbaji huyo, lakini sasa kumekuwa na kesi nyingi kuhusu the late Michael Jackson baada ya weekend hii dansa wake kukiri kulawitiwa na mwimbaji huyo kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo, na vitendo hivyo aliviacha alipofikisha umri wa miaka 14. Dansa huyo anayefahamika kwa jina la Wade Robson mwenye umri wa miaka 35 ameweka wazi mambo yote aliyoyapitia kulawitiwa kwenye filamu mpya iitwayo Leaving Neverland, filamu ambayo inategemewa kuonyeshwa tarehe 25 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2019. Wanachokifanya ni fresh kwa marehemu. Mimi nadhani sio fresh. Wewe unachukuliaje hilo? Tuweke pembeni story hiyo. Na story nyingine ya tatu kwenye News Box ni kwamba Chris Brown apatwa na kashfa ya ubakaji. Chris Brown anaingia kwenye kashfa ya ubakaji. Hii ni baada ya dada mmoja mwenye umri wa miaka 24 kumtuhumu msanii huyo kumfanyia kitendo cha ubakaji katika hoteli moja ya Paris, Ufaransa. Kwa mujibu wa mtandao wa Rap Sport, dada huyo alisema Brez alimfanyia kitendo hicho usiku wa tarehe 15 kuamkia tarehe 16 mwezi Januari mwaka huu huu 2019 kwenye hoteli hiyo baada ya kutoka Water Club iliyofahamika kwa jina la Le Crystal ambayo ipo Paris, na baada ya hapo wakaelekea hotelini ambapo Chris alienda kumfanyia kitendo hicho. Mpaka sasa hakuna majibu yoyote ambayo yameweza kutolewa na Chris Brown juu ya tuhuma hiyo inayomkabili kwa sasa, tuhuma ya kashfa ya ubakaji. Kumbuka pia hata mchezaji Cristiano Ronaldo naye pia anakumbwa na kashfa hiyo pia. Lakini story nyingine hapa ya nne kwenye News Box ambayo inaamua kukusogezea ni juu ya bondia Manny Pacquiao. Ni kwamba nyumba ya Manny Pacquiao imevamiwa muda mchache tu baada ya kushinda pambano lake dhidi ya Adrien Broner, na kwa mujibu wa mtandao wa TMZ ni kuwa wavamizi hao waliingia kwenye nyumba ya kickboxer huyo usiku wa Jumapili, japo hawakufanikiwa kuiba chochote baada ya taarifa za wizi kuwafikia polisi ambao waliwahi kufika eneo la tukio na kufanikiwa kuwatawanya. Polisi hawakufanikiwa kuwakamata wavamizi hao, ila bado wanaendelea na msako ili kuwabaini wahusika. Na taarifa za chini chini ni kwamba inasemekana kwa kuwa Manny Pacquiao wakati anamtwanga bondia Adrien Broner alisema kwamba anaomba pambano dhidi ya Floyd Money Mayweather ambaye sasa hivi amestaafu. Kwa hiyo inasemekana kwamba labda Floyd Money Mayweather aliweza kumtumia watu kumfundisha adabu kwamba wewe tulia, usipande ngani na mimi au la. Yote hizo ni tetesi mbalimbali ambazo zinajiri. News Box kwa siku hii leo mpaka kufika hapa mimi natia stop namna hiyo. Tukutane tena wakati mwingine kufahamu nini hasa kinajiri kwenye upande wa Bongo Flava na nje ya Bongo Flava. Tutaangazia mengi kweli kweli. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa kaza wa kaza. Rich Voice.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.